Kilichompa man of the match Feisal ni hiki hapa. Ni mtangazaji mmoja na mchambuzi wa soka hapa Tanzania anayejulikana kwa jina la King Matena, ambaye anadai kwamba ukitazama action zote za Feisal, cha kwanza kwenye maamuzi sahihi alikuwepo, cha pili pia katika suala la kusambaza pasi muhimu katika eneo lile la mwisho kabla ya kuingia eneo la 18 pia alikuwa anahusika, lakini pia alikuwa anajaribu mashuti ya golini ingawa tu finishing yake ilimwangusha. Kwa hiyo hizi action zote zilikuwa na haki ya kumpa Feisal man of the match, ambapo Feisal aliweza kuondoka kama man of the match kwenye mechi ambayo iliyokutanisha Burkina Faso pamoja na Taifa Stars kwenye michuano ya CHAN, ambapo Feisal aliibuka kama man of the match, huku sababu zikidai kwamba kitu ambacho kiliweza kumfanya Feisal awe man of the match ni kutokana na zile action zake ambazo alikuwa anazifanya, lakini kitu kingine ilikuwa ni ile sala la kusambaza pasi ambazo zilikuwa zinaenda sehemu muhimu katika eneo la mwisho, lakini pia kujaribu mashuti ya mbali ambayo kwa angalau yalikuwa hayafiki, lakini hata finishing zake ambapo mashuti yake yalikuwa ni ya uhakika kwa Feisal, na ndivyo ambavyo wakaamua kumpa man of the match, na hivyo ndio visababu ambavyo vilifanya awe man of the match katika mechi hiyo ambayo iliyokutanisha Taifa Stars pamoja na Burkina Faso, ambapo ikumbuke kwamba michuano ya CHAN iliweza kufunguliwa kunako dimba la Benjamin Mkapa Agosti 2 na Taifa Stars kuweza kuibuka kidedea kama mwenyeji kwa magoli 2-0 mbele ya wageni hao, na Feisal kuibuka man of the match, na hizo ndio zikawa sababu zilizomfanya Feisal kuwa man of the match kwa kuwa alijituma zaidi na timu hiyo ilicheza kimkakati zaidi. Endelea kufuatilia ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapowekwa.